Zidi ya Jibril alayhi salatu wasalam. Si jambo geni, bali watu hawajui kwamba Bwana Mtume alipokuwa anafundishwa, wanachuoni wanasema maratib katika ilmu al-ihsan, darajatul ihsan ndio inapita ilmu tasawuf, kwa sababu huna pawa ya kufikia hadi ya ataabudi lillah, mpaka wa kumwabudu Mwenyezi Mungu iwe kama vile unamuona. Darajatul ihsan, yaani unatakiwa muabudu Mungu kana kwamba unamuona. Tafsiri yake ni nini? Hivi kama huna khushui, huna tadabbaru, sawa, huna tumanina, ile hudhuri yako inapatikana. Tafsiri yake ni kwamba lazima uyaondoshe hayo, uondoshe kibri, chuki, ria, nini, ujub, yani yote amradhul qalb, kisha yaondosha, ndiko sasa unauhudhurisha uwepo wa Mwenyezi Mungu. Unatakiwa ufanye ibada. Utaipataje khushui kama una ujubu? Tadabaria unachokifanya wakati wa kuabudu, utakuwa nao vipi hiyo hali wakati wewe unaria, una kila kitu kipo ndani ya moyo wako? Tafsiri yake ni kwamba mtu anatakiwa awe sufi kwanza, aondoshe machafu, aweke tabia nzuri, awe sufi kwanza. Ndio tafsiri yake, awe sufi kwanza,